Good people are like diamonds. They are very expensive and very rare. Bad people are like autumn leaves. They are easy to find and everywhere. Maybe I did a mistake, au labda ndiyo ngazi za maisha na maendeleo zinavyokuwa. Lakini Mungu ndiye anayejua. Few days back nilikuja kwenu wanajamii wenzangu, supporters wangu, nikawapa taarifa na ujumbe kwamba kuna ndugu yetu mwenzetu, mwanafunzi mwenzetu anaitwa Kennedy Baguma Lazaro ambaye alikuwa amepata ajali na anasumbuliwa na mguu. Baada ya ajali mguu ulifanya kama kuoza au kuharibika. Nashukuru Mungu kwamba ujumbe wangu ule ulifika mbali na wanajamii waliiona, na wapo walioguswa nayo na wapo ambao waliacha kama ilivyo. Lakini leo nimekuja kwenu, nataka niwape uhalisia, niwape feedback, niwape shukrani. Kwanza kabisa nitapenda kutoa pongezi, shukrani za dhati na mapenzi kutoka moyoni kwa wanajamii wenzangu wa nyumbani kwangu ama nyumbani kwetu nilipokuwa naishi. Nitawataja kwa jina ili jamii iweze kuwatambua na kujua thamani na mchango wao na umuhimu wa kusaidiana. Jamii yangu ya Mikocheni B, wazee wangu, wazazi wangu, wanajamii wenzangu. Kwanza napenda kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuguswa na kutambua na kuthamini mchango wangu kwenye jamii. Napenda kuwapongeza na kuwashukuru kwa moyo wenu wa kusaidia jamii, kwa moyo wenu wa kumsaidia mtu baki ambaye sio hata mwanajamii wa Mikocheni. Lakini kwa sababu mimi ni mwanajamii wa Mikocheni, mmeona umuhimu wa kumsupport kijana huyu kwa sababu ya kuthamini na kutambua mchango wangu. Kusema kweli, kupitia nyinyi tumeweza kumpeleka ndugu yetu hospitali ya Moi Muhimbili. Amefika, amepokelewa vizuri, amefanywa x-ray, amefanywa dressing na tumepata maendeleo ya kidonda chake vile vile. Kupitia nyinyi tumeweza kugharamia matibabu ya siku ile na kuweza kufanikisha lengo letu moja kubwa ambalo ni kumkatia nyanzo ya kumtibu ama njia ya kumtibu. Pia napenda kuwapongeza wanajamii wenzangu ama ndugu zangu wa taasisi ya Beyond Vision. Mmeplay part kubwa sana kwenye kumsaidia ndugu yetu huyu. Napenda kumpongeza mwanamitindo ama mwanadada ambaye ni mpambanaji. Mimi napenda kumuita Mama Husna. Ameweza kuplay mchango wake mkubwa kwenye jamii katika kumsaidia kijana huyu vile vile. Lakini leo napenda kutangaza kwamba ndugu yetu yule tumemkabidhi kwenye taasisi ambayo alikuwa anasoma. Wamechukua jukumu la kumtibu na kuendelea naye na matibabu vile vile. Sisi tumeplay nafasi yetu kwenye jamii, tumeplay nafasi yetu kama wazalendo, tumeplay nafasi yetu kama watu wenye upendo na tumeweza kumsaidia. Lakini pia mimi vile vile kama Anwar nashukuru kwamba mmenipokea vizuri. Napenda kumshukuru Mungu pia kwamba kanipa moyo wa ujasiri, moyo wa upendo wa kumsaidia kijana mwenzangu. Lakini kuna sababu nyingi ama changamoto nyingi ambazo ziko nje ya uwezo wangu zilizopelekea mpaka mimi pia kuamua kurudi nyuma na kuiacha taasisi iendelee. Ningetamani niyaseme hapa, lakini kwa usalama wangu pamoja na kutoendelea kuzua mambo ambayo hayana umuhimu, kutoendelea kuzua mambo ambayo hayatakuwa na faida kesho na kesho kutwa, kwa sababu wanasema kwamba let it be. Kama nia ilikuwa safi, basi Mungu ndiye anayejua. Lakini siku zote unapofanya jambo jema au unapofanya kitu chema, sio kila mtu ataki appreciate. Wapo wachache ambao watakithamini na kukielewa, na wapo wengine wenye maslahi binafsi ambao watakupinga na kuona kama unawaingilia Ama unawafanyia kitu ambacho sio sawa vile vile. Kwa hiyo tenda wema, nenda zako. Sio kila mtu ataelewa nini unachokifanya, lakini kikubwa ni kutokuvunjika moyo na kuendelea kupambana. Honestly, baada ya kupokea ile changamoto ilinikata maini, ilinivunja moyo, lakini naamini kwamba I was born to do this. Niliumbwa kufanya hiki kitu na sitorudi nyuma wala sitovunjika moyo. Ni changamoto kama changamoto nyingine, na kama ni kosa basi ni kosa lenye faida vile vile. I've learned na sitosita kumsaidia mtu mwingine, sitosita kurudi kwenu tumsaidie mtu mwingine vile vile. Lakini ndugu yetu ama mgonjwa wetu anaendelea vizuri na taasisi inamsimamia, na tunamwombea Mungu kwamba atakuja kupona, atakuja kurecover na kuendelea na masomo yake kama ilivyokuwa hapo awali. Napenda kushukuru kwa support yenu, napenda kuwapongeza kwa support yenu, na napenda kuwapongeza kwa mapenzi yenu. Lakini ombi langu leo ni kwamba endeleeni kunisupport kijana wenu, endeleeni kunishika mkono, endeleeni kunipa moyo na kunipa nguvu, kwa sababu bila nyinyi Anwar hawezi kuwa Anwar. Bila nyinyi siwezi kuwa huyu mtu nilikuwa sasa hivi. Kwa kumalizia, nina ujumbe wenu, nina taarifa yenu, nina message yenu ambayo inaweza pia ikawagusa vile vile, na inaweza ikafanya muelewe kitu gani ambacho nilikuwa naongea na kitu gani ambacho nafanya. Na kesho na kesho kutwa, naamini kupitia ujumbe huu wapo wengine ambao wataelewa, wapo wale ambao walikuwa wananipinga na kuona kama vile nafanya kitu ambacho sio sahihi, wataelewa nini maana ya kumsaidia mtu, nini maana kuwa na moyo msafi, nini maana ya kufanya kitu kilichokuwa sahihi, kwani hakuna aliyeumbwa mkamilifu. Natamani niongee zaidi, lakini na maumivu sana, lakini na furaha vile vile. Nawaahidi kwamba sitorudi nyuma, nitaendelea kwenda mbele. Na changamoto niliyokutana nayo labda Mungu aliandika ili iweze kunijenga zaidi, lakini nimeplay nafasi yangu na nyinyi mmeplay nafasi yenu, na kwa pamoja napenda kumshukuru Mungu, napenda kuwapongeza vile vile. Okay, sikilizeni ujumbe wenu ambao nimewaletea, lakini nawapenda. That's all.
Kwa majina naitwa Kennedy Lazaro, ambaye alikuwa ni mgonjwa wa mguu, na napenda nishukuru kwa donation yenu, mchango wenu kutoka kwenye group la Mikocheni ambao mmenisaidia sana hadi nimeenda hadi hospitalini, hadi kufikia sasa hivi bado naendelea na matibabu. Na nashukuru sana, na Mungu awazidishie pale mlipotoa na ongezee zaidi, na Mungu awabariki sana. Na hii sadaka yenu nimeipata kupitia Anwar ambaye ameweza kunifikishia, na hadi sasa hivi nipo katika hali nzuri, kwani naendelea kupata matibabu. Asanteni.